Ni kama chungu cha kupikia umeshakivunja. Unataka kukiunga upya, okote vigae katupa jalalani.
Lakini mama,
Hakuna cha lakini Veronica, umeniuzi sana.
sasa mnataka mimi nifanye nini?
Ufanye nini wakati umefanya makosa makubwa sana Veronica mwanangu?
Makosa nimeyafanya mama, lakini naomba unisamehe.
Puh! Uchulo kabisa Veronica. Umri wako bado mdogo sana mwanangu wewe.
Mama, naomba usimwambie baba mzee Msisili juu ya swala hili. Iwe siri yako wewe na mimi.
Na ukipata ujauzito nitamficha bwana.
Mama, siwezi kupata ujauzito. Siku moja tu nipate ujauzito.
Nani kakwambia ujauzito mpaka utende tendo mara 10?
Sikulijua hilo. Lo, nikipata ujauzito na shule je itakuwaje? Si nitafukuzwa?
Vero, tazama nyuma yangu.
Mungu wangu. Joel amejuaje kama leo tunapita njia hii?
Sijui, labda akatufuatilia muda mrefu tokea shule.
Mambo vipi?
Safi tu.
Samahani Veronica, kuna jambo nataka tuongee mimi na wewe.
Kuhusu nini Joel?
Juu ya uhusiano wetu.
Tafadhali Joel, naomba uniache na maisha yangu.
Bado sijakuelewa Veronica.
Namaanisha uhusiano wetu umekwisha.
Umeisha? Kwa nini?
Basi tu.
Haiwezekani Veronica, haiwezekani. Au kuna kitu kibaya nimekutendea?
Nisikilize Joel, hakuna chochote kibaya ulichonitendea, ila nimeamua uhusiano wetu uishe.
Grace, naomba unisaidie.
Mimi nikusaidie nini Joel? Veronica ndo shaamua kuvunja uhusiano.
Lakini kwa nini? Eh? Kwa nini apotee ghafla kama kipepeo tu juu ya ua na kuruka ghafla?
Huo ni uamuzi wa mtu Joel. Wala hakuna sababu. Yeye ndo aliamua kuwa na wewe na sasa kaamua kuvunja uhusiano. Si basi.
Asante. Asante sana Veronica.
Asante na wewe. Kwa heri Joel. Ha? Joel.
Joeli,
Ndiyo, tazama kule.
sasa utafanyaje?
Sina la kufanya, itabidi niongee naye tu.
Okay.
Habari zenu?
Safi tu.
Poleni na kazi za masomo.
Tumisha poa.
Grace, unaweza kutupisha mara moja?
Hawezi kutupisha. Hivi Joel, unanitafuta nini hasa?
Vero, nakupenda. Siwezi nikakuacha kirahisi kama unavyofikiria. Katu siwezi.
Mimi nipo ndani kidogo Vero.
Unaenda wapi Grace?
Nakuja Vero.
Joel, kwani unataka kuniharibia maisha yangu lakini?
Veronica, naharibu maisha ya mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo nitakuwa na akili sawa sawa?
Okay, una shida gani?
Vizuri Veronica. Nataka kujua kwa nini umevunja uhusiano wetu.
Sijui nimjibu kitu gani. Niliamua kumueleza ukweli. Mama amegundua kuwa wewe ndio ulinipotezea usichana wangu.
Ehe, akasemaje?
Akanionya niwe mbali na wewe, kwani mapenzi yanaweza kuniharibia ndoto zangu zote.
Ndoto zako? Ndoto zipi tena?
Si kama hivi, nimepania kusoma mpaka chuo kikuu. Sasa kunipa huo ujauzito, unafikiri masomo yatasomeka tena?
Veronica, kama mama amegundua uhusiano wetu, ni vizuri. Mimi lengo langu ni kukuoa na sio kuchezea Vero.
Huna sababu ya kuvunja uhusiano wetu Vero. Kwani wewe katika maisha yako hutakuwa na mwanaume wa kukuoa?
Nitaolewa.
Sasa nataka mwanaume wa kukuoa niwe mimi Vero.
Kufika hapo akanisogelea zaidi na kunitolea macho yake. Taratibu nilipoteza uwezo wangu wa maamuzi, nikawa tayari kutaka kubusiana naye.
Uchulo, uchulo kabisa Veronica. Umri wako bado mdogo sana mwanangu wewe.
Toka Joel.
Veronica.
Toka! Naomba utoke Joel, sitaki kuona mbele ya macho yangu.
Kwani vipi Vero?
Mwambie atoke. Naomba utoke Joel, sitaki kuona mbele ya macho yangu. Shetani mkubwa wewe.
Bora Joel utoke uende zako. Si uende?
Toka!
Asante. Asante sana Vero. Lakini kaa ujue kwamba nakupenda, sitokuacha.
Kwani vipi tena Vero?
Nimechanganyikiwa Grace. Alitaka kunishawishi tena. Kiasi nilianza kumsahau Joel polepole. Sikio nilikuwa naelekea dukani. Kiduka cha Mangi kilichopo hapa mtaani kwetu ndipo lilipotokea tukio la kunishangaza kidogo. Habari yako Mangi?
Safi tu dada Vero.
Naomba mafuta ya kula nusu chupa, sukari kilo 1 na mchele kilo 1.5.
Sawa, umepata. Dada Vero, kuna mzigo wako nitaka kusahau.
Mzigo? Mzigo gani?
Kuna jamaa ameniachia baada ya kusubiri sana.
Nani huyo?
Jina lake silijui kwa kweli. Ila amesema utakapoisoma utamjua.
Nilishindwa kujua ni nani kwa kweli. Japo nilikuwa nahisi anaweza kuwa Joel ndo kaacha barua hiyo, lakini nilikuwa sina uhakika. Okay, asante.
Poa.
Nilijawa na shauku ile mbaya ya kutaka kujua ile barua imetoka kwa nani, si hata kwa nini. Mpaka mimi mwenyewe nilijishangaa. Japokuwa nilikuwa na kazi ya kupika jioni hiyo, nilipitiliza mpaka chumbani kwa shauku isiyomithilika.
Sio siri, moyo wangu ulianza kwenda mbio mbio kama saa mbovu.
Kwako mpenzi Veronica.
Sasa nilihisi raha niliposoma neno mpenzi. Niliendelea.
Salamu zikufikie hapo ulipo. Utakapo hali yangu mimi si njema hata kidogo, kwani naugua maradhi ya moyo, maradhi ya kupenda.